Yesu aliniita njoo, niko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake Baba, sana nilichoka, nikapata kwake na furaha tena. Aliniita njoo, kwangu kuna maji, maji ya uzima, niwe uwe hai. Nilikwenda kwa mara maji nikanywa, shikwa tena kiu, kamwe sina tena. Yesu niita njoo, dunia ni giza, ukinitazama nuru takuhalisia. Uwe kwake yeye jua langu na wakati mwanga safarini mwangu. Nilikwenda kwake jua langu ni kila wakati mwanga safarini mwangu.
Haleluya, haleluya, haleluya. We thank God, tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa wingi wa rehema, huruma nyingi, fadhili na upendo ametupa kibali tena kuiona asubuhi ya leo. Sio kwa sababu tuna chochote, bali kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wema wake, fadhili zake, huruma zake ni mpya kwa watu wake kila anapoitwa asubuhi. Hajawahi kubadilika, anabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu na atadumu kuwa Mungu wa milele. Ni kwa sababu ya rehema nyingi za Mungu ndio maana hatujaangamia. Kama Mungu angalikuwa mwanadamu tungeangamia. Kitabu cha Ayubu ile sura 40 inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu ana huruma na wanadamu. Ni kwa sababu ya rehema na huruma za Mungu wetu ndio maana tumehifadhiwa. Kwa tuna sababu nyingi za kuinua mikono juu pamoja nami asubuhi ya leo na kusema Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kila siku wema wako na fadhili zako ni mpya kwenye maisha yetu. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakutukuza. Hayupo hata kuwepo na hajawahi kuwepo Mungu mwingine atendaye mambo makuu kama wewe. Mpendwa, kuamka asubuhi ya leo ukiwa na uhai ni neema. Wengi waliondoka jana, wengi hawajaamka leo. Katika dunia hii kila siku kwa wastani watu 315,000 wanazaliwa, lakini watu 115,000 wanakufa. Kwa katika wale waliobaki baada ya 115,000 kuondoka, na wewe ni mmoja wapo. Una sababu ya kusema Baba asante, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza katika jina la Yesu. Mpendwa katika Bwana, na Bwana wetu pekee ni Yesu Kristo, ambaye alikubali kufanyika sadaka ya Mungu kwa ajili yetu. Alikubali kutoa uhai wake ili sisi tuwe wazima. Alikubali kufa ili sisi tuwe na uhai. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, hajawahi kubadilika. Asubuhi ya leo, mchana huu na siku hii, ninapenda tuangalie pamoja maombi yakiongozwa na kichwa cha somo, nguvu kwa ajili ya watumishi wa kanisa waliojitolea. Lengo kubwa ni kuombea Mungu awape roho ya uaminifu, ili wasifanye kazi yoyote kwa ajili yao wenyewe, bali wafanye kwa ajili ya Mungu, wakijua yupo Bwana ambaye ndiye mmiliki wa kanisa na atawalipa. Mungu analipa na analipa vizuri. Mpendwa katika Bwana, kutuongoza kwa ajili ya tafakari kabla ya kuingia kwenye maombi, nitaomba tusingalie pamoja kitabu cha Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Nitasoma kwa jina la Yesu. Amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani na nyumbani na nyumba, mwa nyumba yako, wana kama miche mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Mpendwa, ni zaburi maalum ya baraka. Ukiona kuna kama hisia za laana kwenye maisha yako, soma Zaburi ya 128. Lakini ni tafakari inahitaji tuangalie kwa upana. Mstari wa kwanza unatuelezea umuhimu wa mtu kumcha Bwana. So uhusiano kati yako na Mungu au kati yetu na Mungu ni partnership, sio uhusiano kwa ajili ya kitu fulani au sijui unaumwa unajisikia vibaya ndio unaanza kumwomba Mungu kwa bidii. Ndio Mungu anaweza kujibu, lakini faida kubwa zaidi ni kuwa na mahusiano kama rafiki, yaani kuwa na ukaribu na Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Anasema ukifanya hivyo, ahadi ya Mungu ni kama tatu. La kwanza anasema tabu ya mikono yako, utakapofanya kazi yoyote utakula matunda. Kuna wengi wanafanya kazi, matunda anakula mtu mwingine. Kuna wengi wanafanya kazi na mathalani, kuna wengine wamejenga mpaka nyumba, wamejenga mpaka kitu fulani na wameshindwa kuingia. Kuna wengine walifanya kazi na ilipofika wakati wa kuweza kupata matunda ya kazi ambayo walikuwa wanaifanya, wakatinguliwa, akaja mtu mwingine akabeba credit zote. Lakini maandiko yanasema wewe utakuwa heri. Heri maana yake ni mtu ambaye una kibali. Kuna mtu ambaye hana heri, ana shari. Akiingia mahali hata kama palikuwa na nuru panakuwa giza.
Akienda kwenye biashara, hata kama ilikuwa biashara nzuri, itaharibika kwa sababu yake yeye. Lakini ukimcha Bwana unakuwa ni mtu mwenye heri, kwa haijalishi mazingira. Kama unaona Wanaisraeli walikuwa wameenda jangwani na wameenda kuishi katika nchi ya jangwani. Unajua kama Mungu angewapa Wanaisraeli nchi kama vile East Africa, kama Uganda au Tanzania, tungesema kuna maziwa, kuna mambo mengi, lakini aliwapeleka sehemu ambayo ni typically a desert. Kwa nini? Alitaka kuonyesha ni Mungu anaweza kuumba mambo mapya pasipokuwa na jambo, Mungu wa mambo yasiyowezekana. Na leo Israel kiteknolojia iko juu, kilimo iko juu, kiufugaji iko juu, lakini from the land of a desert. Lakini kuna watu wanakaa nchi ambazo haina hata desert na ni nchi nzuri, lakini bado hawana kilimo kizuri, hawana mifugo mizuri. Ina maana kuna kitu katika akili ya mwanadamu ambao ukiwa mahusiano mazuri na Mungu kinafunguliwa na unapata heri za maisha, heri za maisha na kuwa na kwema kule ambako uko, kwa sababu Mungu ni Mungu wa heri. Lakini pia swala lingine ambalo ni la pili katika baraka kwa mtu ambaye anamcha Mungu, na ndio maana tunaamka asubuhi kuomba, au ni muhimu sana kwako kujifunza kumuomba Mungu, ni hili, ni kwamba mke wako, sasa hapa na maana mwanaume anayemcha Mungu, lakini pia hata mwanamke anayemcha Mungu. Sasa sijui ukachanganya, kwa sababu Biblia sehemu nyingi inapomaanisha mwanadamu inamaanisha man, lakini haimaanishi kwamba mwanamke ametolewa. Inasema kwamba mke wako wewe ambaye umeamua kumcha Mungu anakuwa ni zabibu. Kwa hiyo ina maana hakuna utasa kwa watu ambao wanamwamini Mungu. Inaweza kuchelewa, lakini Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa ahadi. Lakini anaona kama hujamuelewa, anamalizia ule mstari wa tatu kusema kwamba wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako, kari and robosa rikama soa kandereba ashema eki robo jabaka rikama sentereboja. Sikia kitu tofauti. Yawezekana wanisikia sai na una ugumba. Inawezekana mjapata watoto kama familia, waweza kuwa mwanaume, waweza kuwa mwanamke. Naomba nikwambie, ni ahadi ya Mungu akupe watoto. Kwa usije ukasema ni mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu, ni swala Mungu akiahidi kitu, ni Mungu ambaye anasimama na ahadi zake. Kwa hiyo ni swala kumkumbusha, Baba umesema, Baba umesema. Mungu asemi uongo. Akisema jambo, yeye sio mwanadamu kwamba hana uwezo wa kufanya. Yeye ana uwezo wa kufanya na zaidi, kwa sababu anaitwa Mungu. Kwa hiyo naomba ushike tumbo. Nasimama kama kuhani katika madhabahu ya sai, ninatengua kila ugumba katika tumbo lako. Ng'oka kwa jina la Yesu. Pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao kwa jina la Yesu wa Nazareth. Lakini mstari wa 5 anaongea vitu vingine vya mwisho viwili. La kwanza anakwambia ukawe na heri. Kwa tunaombea heri ya Tanzania siku zote za uhai wako. Kuna wakati watu watapitia shari, nchi inatikiswa na mambo mengine ya aibu aibu na ajabu ajabu, lakini kama tukiombea nchi, manake itakuwa na heri, na katika uzao wako, katika siku zote za maisha yako hakuna vita, hakuna watu waovu, hakuna mabaya, unaishi kwa amani. Na mwisho kariamore sekerebo, utaona wana wa wanao. Maana yake nini? Utaona wajukuu, na ikimpendeza Baba utaona wanao wa wanao. Mungu ni mwaminifu, na hakika mambo hayo manne kwa mtu yote mcha Mungu kulingana na Zaburi 128 wamepewa watumishi wa Mungu, wamepewa watu wanaomtumikia Mungu. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia mkate wako na maji yako, atakuondolea magonjwa katikati yako, na miaka ya siku zako utatimiza. Hiyo ndio ahadi ya Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi. Mpendwa katika Bwana, asubuhi ya leo tunaenda kuangalia namna ya kupata nguvu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, namna ya kupata nguvu kwa ajili ya mtu aliyeamua kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimekuambia ahadi kubwa nne kwa mtu ambaye amejitoa. Moja, amesema utakuwa heri. Mbili, anasema ukiwa na mume au mke utaishi kwa amani, lakini mke na mume wote hawatakuwa na ugumba na utapata watoto. Tatu ni kwamba Mungu atakubarikia, watoto wako wataizunguka meza yako karindarabose. Nne, Mungu atakupa amani pande zote. Na mwisho ya tano, Mungu atakupa maisha marefu ukaone watoto wa watoto wako karindarabo sebe keremosha ikondere maseka bokanelashwa rako mariandarabazebeka, na kuona ukiona kizazi chako cha tatu na cha nne katika jina la Yesu, na ndivyo itakavyokuwa. Ninaona jambo jipya linatokea kwenye maisha yako kama mtu unavyochipua, kwa sababu umeamua kwenda katika maombi ya siku 40. Ninaona muujiza wa tofauti ukibadilisha historia, na kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu, ninaona jambo jipya linachipua katika maisha yako na unakuwa ni wa heri milele katika jina la Yesu. Mpendwa katika Bwana, somo ambalo litatupeleka sasa kwenye maombi ni kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 na 24. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 na 24. Maandiko yanasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, si kwa mwanadamu, mkijua kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Kristo. Natamani kama wewe unafanya kazi ya Mungu, hii kitu kiingie katika moyo wako na kaandike kwa wino mwekundu kwamba lolote unalofanya, kama magoti, kama kufunga, kama kuombea kanisa, kama ni kuingia kwenye maombi, kama ni kuamua kuacha chakula, fanya kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Mwanadamu atakukatisha tamaa. Mungu akikuona anakuhurumia na anakubariki. Lolote mnalotakiwa kufanya, fanyeni kama kwa Bwana. Assume Mungu anakuona saa zote na ndiye Bwana wako, ndiwe ni mtumwa na mtumishi wa Yesu Kristo, na amekaa upande wa kuume wa Mungu akiwaangalia watakatifu. Anakuona saa zote. Kwa unachofanya, iwe ni kuhubiri, iwe ni kufanya kazi ya kumtangaza Yesu, iwe chochote, anasema fanya kama kwa Bwana na utaona faida zake. Naomba tuombe. Sema: Baba, nakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ni katika pendo lako nimechukua usalama wangu. Ninakuabudu, ninakuhimidi, ninakutukuza Mungu wangu kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umenitenga na uovu wote. Baba, nakushukuru kwa maana umeondoa maingilio yote ya shetani katika ukuaji na upanuzi wa kanisa katika Kristo Yesu. Asante kwa maana adui alikusudia kuharibu kanisa, leo umemkausha. Nakushukuru kwa sababu umelitunza kanisa na neema yako iko pamoja nasi katika jina la Yesu. Sema: Baba, asante kwa mchango mkubwa wa watumishi wa kanisa ambao wamekuwa umewaita na wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya ukuaji wa kanisa, lakini pia Mungu wetu umeruhusu ongezeko la kanisa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wokovu mkuu wa roho kupitia huduma mbalimbali ambazo ziko katika kanisa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba asubuhi ya leo, jaza watumishi wako katika makanisa ya Tanzania katika huduma ya Mlima wa Maombi na roho ya kumcha Bwana, ili utokee udhihirisho wa neema yako katika maisha ya kila mtu katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Baba, achilia roho ya utumishi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, acha kila mtendakazi wa kanisa akombolewe kutoka uchafu wote wa mwili na roho katika jina la Yesu. Baba, watie nguvu watu uliowaita katika huduma katika kanisa. Ninaomba kwa ajili ya huduma Mlima Maombi, naomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania kwamba Mungu uachilie Roho Mtakatifu ili kwamba kila mtumishi Baba apate kusimama na kutekeleza kile ambacho unataka kwa utukufu wako. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba kizuizi chochote ambacho kimesimama katika njia ya utukufu ya mtumishi wako yoyote, tunaomba aliye katika changamoto kikapate kutenguka na kushushwa na kuharibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba Roho Mtakatifu apate kuachiliwa katika kila mtumishi ambaye anahangaika, ili Bwana akapate kuwa na kifurushi chake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba watumishi wako wakutane na miujiza yao katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba uachilie malaika wako ili waonekane kwa kila mhudumu wa kanisa aliye na matatizo, na hivyo kuwaongoza kurudi kwenye kanisa ili urejesho wa mafanikio katika mwaka huu uweze kutokea. Baba, yoyote ambaye ni mhudumu wa kanisa au alikuwa mhudumu wa kanisa amerudi nyuma, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikamchukue, ikamwondolee matatizo na kumrudisha katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba saa hii, fungua macho ya kila mtumishi wa kanisa aliyevunjika moyo kuona kanisa hili au katika jiji lako. Baba, tunaomba ukamtie moyo kila mtumishi wa kanisa aliyekata tamaa. Inua nguvu ya Roho Mtakatifu ili Baba, majaribu ya kila mtumishi wako katika huduma ya Mlima Maombi, katika huduma za Kikristo Tanzania, akapate kuwa ni ushuhuda, majaribu yakabadilike kwa ushuhuda. Ondoa moto, ondoa mateso, ondoa shida ambazo zinatokea kwa watumishi wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba uponye mara moja kila mtumishi wa huduma, kila mtumishi wa kanisa ambaye Bwana magonjwa amemwandama. Ugonjwa toka, achia maisha yake Baba, katika jina la Yesu na kwa ufunuo wa neno lako, tunaomba urejeshe kwa njia isiyo ya kawaida afya ya kila mtumishi wa kanisa chini ya kuzingirwa na hali yoyote mbaya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa ufunuo wa neno lako, rejesha kwa njia isiyo ya kawaida afya ya kila mtumishi wa kanisa ambaye Baba amezingirwa, ambaye Baba amekuwa na tatizo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba uharibu kila ulemavu unaoharibu maisha ya watumishi wako katika kanisa kwa jina la Yesu. Kila ulemavu katika huduma ya Success Chapel, ng'oka toka. Kila ulemavu katika kanisa la Kristo Tanzania, ng'oka toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba ukomboe kila mtumishi wa kanisa kutoka katika uonevu wote wa shetani. Adui toka kwenye njia ya kanisa. Baba, tunaomba neema ukaweke huru watu wako sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, achia kila mtumishi wa kanisa aone uhalisia wa afya ya kimungu katika mwaka huu, na hivyo kutogeuka na kugeuka kwa maajabu, maisha yake kwa maajabu kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba saa hii, acha kila mtu anaitwa asiye na kazi miongoni mwa watumishi wa kanisa apokee muujiza wa ajira. Baba, achilia ajira kwa ajili ya watumishi wako, ajira za muujiza, biashara za muujiza, kazi za muujiza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba ile nguvu ya utendaji wa roho wa hekima akapate kuachiliwa katika kanisa la Mlima Maombi, akapate kuachiliwa katika kanisa la Kristo. Baba, achilia roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu tunaomba saa hii, ongoza kila mtumishi wa kanisa katika maeneo ya mafanikio yasiyo na kelele mwaka huu katika jina la Yesu. Baba, waguse watumishi wako Tunaomba neema zikapate kutokea katika kazi zao, neema zikapate kutokea katika biashara zao, neema zikapate kutokea katika kile wanachokifanya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakuomba katika jina la Yesu upate kuachilia elimu ya kujua ndoto, elimu ya kujua siri za Mungu kwa ajili ya watumishi wako wa kanisa katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Baba, achilia elimu ya kumjua Mungu, elimu ya utakatifu ikapate kushuka katika kanisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaomba saa hii, e Bwana, haribu kila herufi inayozuia ushuhuda wa ndoa katika nyumba za watumishi wako. Nyumba yote ya mtumishi wa Mungu ambayo iko Tanzania na hata kwenye kanisa la Success Chapel ambapo Baba ndoa imekuwa ni tatizo, tunaomba moto wa Roho Mtakatifu ukasage matatizo yote, ukarejeshe ndoa za utukufu, ili watumishi wako watumikie bila kuwa na hofu, pasipo na hofu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba saa hii upendeleo wa kimungu ukaachiliwe kwa kila mtumishi wa kanisa aliye katika mstari wa kufunga ndoa, na muujiza ukapate kutokea kwa ajili ya kuoa au kuolewa katika jina la Yesu. Tunaomba uwape watu wako uwezi sahihi. Baba, kuoa ni mpango wako. Tunaomba uondoe matatizo katika kanisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba urejeshe maelewano katika kila ndoa yenye dhoruba katika watumishi wa kanisa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba urejeshe maelewano katika kila ndoa yenye miba, yenye shida katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu urejeshe mahusiano katika kila ndoa yenye shida na vita katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kila mtendakazi wa kanisa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kila mtendaji wa kanisa apewe mamlaka ya kutawala nyanja zote za maisha yake katika jina la Yesu. Baba, naomba mimina neema na dua juu ya kila, ninamimina neema, rehema na dua juu ya kila mtendakazi wa kanisa, na hivyo ninaomba Mungu maajabu yapate kutokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwamba Mungu ukafanye muujiza, ukachochee bidii na kutenda kazi kwa kuchoka. Tunaomba roho ya kujituma, roho ya kujitolea, roho ya kufanya kazi kwa bidii ishuke katika watumishi wa kanisa la Success Chapel, watumishi wa kanisa la Tanzania la Kikristo kote, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba saa hii neema kwa ajili ya watumishi wa kanisa kujitoa na kujishughulisha na jitihada za kuendeleza ufalme, na hivyo kusababisha Baba kuongezeka nguvu isiyo ya kawaida katika kanisa, katika jina la Yesu. Baba, achilia neema kwa ajili ya watumishi wa Success Chapel, kwa ajili ya watumishi wa Mlima wa Maombi, wakapate kupata nguvu ya kuweza kujitoa, ya kuweza kufanya kazi bila kuambiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaomba asubuhi ya leo, achie kila mtumishi wa kanisa apate kibali juu ya ukuaji wa kiroho. Naomba usababishe maendeleo ya ajabu katika kila nyanja za maisha kwa kila mtumishi wa kanisa. Baba, tunawachovya watumishi wa huduma ya Success Chapel, tunawatia katika damu ya Yesu, tunatamka mbarikiwa. Tunachovya kanisa lote, tunafunika kwa damu ya Yesu. Tunaomba Mungu upate kubariki watumishi wako. Baba, tunakushukuru na kwa namna hiyo tunasimama kinyume cha kila madhabahu, kila mamlaka ambayo inapambana na watumishi wa Mungu. Tunaagiza moto kutoka mbinguni, angamiza madhabahu ya uzinzi, angamiza madhabahu ya uasherati, angamiza madhabahu ya pornography, angamiza madhabahu ya uongo, angamiza madhabahu ya uzembe, angamiza madhabahu inayopingana na Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante maana umejibu maombi. Asante maana umesikia kilio chetu. Asante maana umetenda zaidi ya vile tunavyoweza kuwaza na kuzani, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakutamka umebarikiwa, Na Mungu awe pamoja nawe. Twende pamoja tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Naomba tafadhali endelea kuomba maombi haya siku nzima kwa tukiwa katika mfungo, na ninaona Mungu akisikia dua zako na kukupa mpenyo wa Eli katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.